Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Muda wote wa buruza na umesha nizima.
My. Ayo, bwana, mnajua maana mediocre? Mnajua maana ya mediocre? Mnajua maana ya mediocre? Utakubali kuwa mediocre? Kama ukubali kuwa mediocre, nyosha mikono juu, mikono juu. CCM hatutaki mediocre. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. All right, let's we do it. First on you, I'm the Christian.
They call me King Kiba, baba kiantoto la mama Kiba, jami na shiba kwa Kariakoo, chezi na dada zangu nacheza na dadako, mixa mkongoto uone uchuru sikia tatu, mimi nafanya wimbo fanya skendo uonekane, Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba,
On oh, one up. Sema. Mediocre. Say. Hold up.
yeah, media speed, oh,
Mediocre. Hey. Mediocre.
yeah, oh, yeah,
Aha. Mediocre. Mediocre.
yeah, oh, oh, yeah, mediocre, yeah.
Mediocre. Hey. Mediocre.
Mpaka chini bigo, unataka ukina mafundo, yeah. Tena mnajisho huyu komando steji mavaziro washungu no, washungu no, no, no. Bidi bom, bidi bom, bidi bom. Oh na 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 na. Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba, ndio ka.
Thank you so much. Nyosha mkono juu moja kwa CCM wewe.
Piga
Thank you so much.
makofi mengi sana kwa ALIKIBA. CCM oye! Mwenyekiti ametoa ruhusa kwamba vijana hawa na wananchi na nyinyi pia mnapenda tusherekee pamoja na yeye mafanikio ya miaka 5. Ameridhia kijana wake Diamondplatnumz atoe burudani, alafu yeye atamalizia kuweka sera na maono ya nchi yetu. DJ, mko tayari kumpokea? Punga mkono juu namna hii. DJ, kwenye stage, kwenye stage, kwenye stage, kwenye stage, kwenye stage, kwenye stage, kwenye stage ni Diamondplatnumz.
Aje. Everybody now. Hands up. Mikono, mikono. 1, 2, 3, wote kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto.
Magufuli babala, Joseph babala, John Pombe babala, Majaliwa babala, Samia mama lao, CCM chama lao, nazidi pamba moto, wapinzani matumbo joto, mmechoka eti mnataka lala, wapinzani watatuzidi, wataweza baba, wafufua na viwanda, ndege zetu tunapanda, wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana. Magufuli babala, Joseph babala, John Pombe babala, Magu babala, Mangula babala, CCM chama lao. Ati salama, aticha salama, wananchi wanasema tunashinda tena. Walizani kura mseleleko, watabaki masononeko, kwanza kujenga tukupe mikakati, shule za kata, sekondari, hospitali kwa wazee. Pombe babala, Magu babala, Makonda babala. Ukipanda na ile shati na vo, ukipanda na ile bukta na vo, mami na vo, ama na vo, zenu na vo. Basi napiga yo, Wajumbe napiga yote, kiti napiga yote.
Ngoja juu. Ngoja juu. Tunduma mambo vipi? Kama unampenda Dr. John Pombe Magufuli weka mikono miwili juu nione.
Kinondoni kwa Mbagala, timua vumbi,
Koboa koboa koboa. Koboa koboa. Hata koboa koboa.
yani wa nyuma
Watoto wa Tunduma. Watoto wa
Kimbia tu moja imemponza, kajipeleka mwenyewe hajatongozwa.
Mama yangu. Zote tunapiga kwa nani? Tunapiga kwa nani? Nataka niongee maneno mawili machache tu kama nitaruhusiwa, lakini yaani waambie kwa sababu gani namuombea Dr. John Pombe Magufuli tumpigie kura, si ndio? Kwanza ni mtu ambaye anathamini sana vijana, lakini kwa leo hapa Tunduma nataka nizungumzie wafanyabiashara. Kweli sio kweli? Ulivyokuja wakati wa corona, nchi nyingi zilifunga boda zake, kweli sio kweli? Lakini Dr. John Pombe Magufuli alitazama, akaweka misingi sahihi, akasema kwamba kuna wafanyabiashara wako hapa Tunduma ambao kuna watu wanatoka nchi zingine wanaleta biashara, akifunga wafanyabiashara itakuwaje? Kweli sio kweli? Akaweka wazi, akasema tufuate misingi, tuvae mask na vitu vingine. Mpaka leo corona imeisha. Imeisha jaisha? Imeisha jaisha? Na hapa tuko wote tunasherehekea, si ndio? Hebu weka mikono miwili juu kwa unapenda Dr. John Pombe Magufuli. Alafu peleka kushoto, kulia, kushoto je, kulia.
Mwaga maji tucheze kama kambale. Leo
Popo.
shika pesa tusepe silali mwenyewe kesha.
Tunduma, Tunduma, Tunduma. Nataka nione kama hapa kuna masnichi au kuna masnichi. Weka mikono miwili juu.
Haya, Diamond oye! Vya wajasiriamali kuvitengeneza vitambulisho ina gharama yake. Tukasema angalau warudishe tu gharama ya kutengeneza vitambulisho hivi, na vitambulisho hivi viwe kwa wajasiriamali wote Tanzania. Vitambulisho hivi vinalipiwa 20,000. Hii imepunguza gharama kubwa kwa wajasiriamali, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanalipishwa kwa siku mahali pengine hata 2,000, mahali pengine 500, mahali pengine 5,000. Inatokana na mahali na uamuzi utakaokuwa umefanywa. 5,000 inatokana na mahali na uamuzi utakaokuwa umefanywa. Ukilipa 2,000 mbili kila siku mahali utakapofanyia biashara kwa mwezi ni shilingi ngapi? 60,000, si ndio? Kwa mwaka ni malaki. Ukilipa 1,000 moja kwa mwezi ni 30,000. Zidisha mara 12. Tulijua wananchi walikuwa wanapata mateso, lakini hata wakati huo wa biashara huna uhakika na mahali unapofanyia biashara. Tukasema tutoe hivi vitambulisho viwasaidie kufanya biashara mahali popote Tanzania, na huu ndio uwe utambulisho wao. Vitambulisho hivi vimewasaidia sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Unapokuwa nacho unaweza ukafanya Tunduma, ukaenda Sumbawanga kwa akina Posuta, Mwakata, Mwalalauli, ukafanya biashara bila matatizo. Unaweza ukaondoka na kitambulisho chako hapa Tunduma ukaenda Dar es Salaam ukafanya biashara. Na uzuri wa vitambulisho hivi sasa vimewasaidia wajasiriamali hawa Kuanza kushiriki katika uchumi wa kisasa kwa masuala ya ardhi, kwa masuala ya bima na kadhalika.